Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Makrina, habari ya usiku?
Salama, sijui kwako.
Umejisikiaje?
Najisikia salama.
Kuna somo ambalo lilipita katika kipindi kilichopita inaitwa Neema. Ilikuwa ni sehemu ya pili ile, sio?
Naam.
Bila shaka kuna mengi ambayo ulijifunza.
Amina.
Kipi cha ziada ambacho unadhani kwamba leo mtazamaji tukimkumbusha kinaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine?
Nimkumbushe tu mtazamaji kwamba sisi tulio wa dhambi bado Mungu anatuangalia kwa jicho jingine tena, kwamba anatuita kwake tuendelee kuzitii amri zake.
Kwa hiyo mlango wa neema bado uko wazi.
Ndio.
Neema sehemu ya tatu ndio somo ambalo linaendelea kwa siku ya leo. Mtazamaji hujambo, na nikukaribishe kwa moyo mmoja tu kuhakikisha kwamba unaungana na sisi sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaitwa Sifora Ngandi. Mtazamaji, karibu sana popote pale ulipoweza kuungana nasi sasa hivi. Kilichoko mbele yako au kwenye runinga yako sasa hivi ni matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanaletwa kwako kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Karibu sana popote pale ulipo, na utaratibu wa siku ya leo itakuwa ni kama ifuatavyo.
Naam, kabla sijatoa utaratibu wetu, naomba nikukumbushe mtazamaji nambari ya simu ya kutuma ujumbe wako.
Ndio.
Ni 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wako nasi tutaendelea kusoma mahali hapa. Lakini siku ya leo tutafunguliwa kipindi chetu na kwaya ya Gilgal Sekondari itakayoimba wimbo ufunguzi wa mkutano ili kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la tatu, Neema.
Naam. Neema sehemu ya tatu ndio somo ambalo utaendelea kubarikiwa nalo kwa siku ya leo. Mtazamaji, nakukumbusha kwamba unayo nafasi ya kumkumbusha ndugu, jamaa na rafiki popote pale alipo kwamba aweke runinga ya Star TV sasa hivi ili aweze kubarikiwa na kile ambacho kitaletwa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda punde mara baada ya utaratibu wa ufunguzi wa matangazo haya kukamilika hapa. Sisi tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo. Nikukumbushe una nafasi ya kuendelea kufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii kule YouTube channel ya Gilgal Mission TV, lakini vile vile YouTube channel ya Star TV Tanzania. Maoni yako pia unaweza ukayaacha kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza ukaacha huko na sisi hapo baadaye tutarejea kwa ajili ya kusoma ujumbe wako. Karibu sana. Ni Mwalimu Sahani Daudi ndiye atakayetufungulia mkutano kwa maombi siku ya leo.
Bila shaka.
Mwalimu Sahani, karibu sana popote pale ulipo, na baada ya hapo sisi tutarejea hapo baadaye kuhitimisha matangazo. Mimi naitwa Dickson.
Nami naitwa Makrina Peter.
Tusimame tuombe. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba katika juu mbinguni, tunasema asante kwa mibaraka yako ambayo unatuonyesha kila siku katika mikutano hii. Ni siku nyingine tena tupo hapa kwa ajili ya kusikia neno lako takatifu. Baba, mtumishi wako Andrew Chikwanda anaenda kusimama kunena nasi. Tunaona mibaraka ambayo unatendea katika mikutano hii, si tu sisi bali hata wale ambao wanasikiliza nje na eneo hili. Baba, zidi kutumwagia mibaraka, zidi kutuonyesha mwanga ili neno lako tuweze kulielewa na tuwe tayari kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Baba, yote kwa yote tunaomba uwe nasi toka mwanzo hadi mwisho kwa Kristo. Amina.
Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni Nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Mfalme wa amani. Haleluya. Basi Mungu awabariki sana. Ninawakaribisheni katika mkutano wetu huu, mkutano ambao kwa kweli unajaa mibaraka mikubwa sana kwa wanadamu. Unajua Yesu anakuja, wapendwa watazamaji wangu mnaonisikia. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Lakini Katika kipindi hiki, wakati tukimtazamia kwa hamu Yesu wetu kuja, lazima kwanza injili ya kweli, injili ya uzima, injili iokoayo iwafikie wanadamu wote, kwa sababu Mungu wetu hapendi tupotee, bali anataka sote tupate kuokolewa. Haleluya! Hukumu ya jehanamu ni ya shetani, kwa sababu shetani alilaanika toka katika bustani ya Eden. Mungu anasema umelaaniwa kuliko viumbe vyote, lakini si mwanadamu. Mwanadamu Mungu anataka amwokoe, kwa sababu wewe ni sura yake, wewe ni mfano wake. Uliumbwa ili ufanye kazi na kuendeleza utukufu wake Mungu katika dunia hii, uwe mtawala. Ni upendo wa ajabu ambao Mungu wetu ametupatia sisi wanadamu. Tu udongo, lakini Mungu anatuthamini, anatupenda, anatujali. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, fuatana pamoja nami, kwa sababu Mungu anatupenda. Tulianguka katika dhambi, tulitenda makosa, tukavunja amri zake Mungu pale katika bustani ya Eden, lakini kwa neema yake Mungu, Mungu wetu ametuokoa kupitia Yesu Kristo. Haleluya! Kupitia Yesu Kristo. Hiyo ndio neema. Hiyo ndio neema. Neema hiyo sasa imetuongoza kuwa waangalifu, kujali maagizo ya Mungu, kujali sheria za Mungu, kujali amri za Mungu, kwa sababu tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. No, neema haituongozi kamwe kuvunja amri za Mungu. Haituongozi kamwe kuvunja mausia ya Mungu, amri zake, neno lake. Neema inatuongoza sasa kuwa waangalifu, kwa sababu kosa moja tulilolifanya tukavunja amri ya Mungu katika ile bustani, hilo kosa sasa Mungu ametupatia nafasi kwamba kwa sababu ya hilo nyinyi mnastahili kufa, lakini mimi nitawaokoa, nitawapa uzima tena. Wapendwa watazamaji wangu, ni upendo wa ajabu, huruma za Mungu za ajabu, wema wa Mungu wa ajabu sana. Kumbe kamwe, mpendwa mtazamaji wangu, kamwe kabisa ninakusihi katika jina la Yesu, neema ikuongoze kuyatii mapenzi ya Mungu. Usiseme moyoni mwako, wala usifundishe watu kusema kwamba neema, tumeokolewa kwa neema, hatuna haja ya kuzitii sheria za Mungu. Hatari, hatari kubwa hiyo, itawafanya watu wengi wapotee, waangamie. Neema iliyotolewa ndiyo inayotutaka tuthamini na tupende sheria za Mungu, kwa sababu tumeona kwa upana wake, upendo wake Mungu, huruma zake Mungu, rehema zake. Sasa hivyo tusikie sauti yake anavyosema juu yetu. Haleluya, haleluya. Kama nilivyotoa mfano huko nyuma kwamba kiongozi wa nchi anapotoa msamaha kwa wale ambao walistahili kufungwa, kunyongwa, anapotoa msamaha, msamaha huo utawafanya wale wafungwa waliofunguliwa wawe waangalifu juu ya sheria za nchi, na tena watampenda kiongozi wao kwa sababu amewahurumia. Ndivyo ilivyo hata katika uhusiano wetu na Mungu, kwamba Mungu wetu mwema ametuokoa kwa huruma zake. Kwa huruma zake tulistahili kufa, tulistahili kufa. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, lile kosa la kuvunja sheria ya Mungu, alisema kwamba hakika utakufa. Kufa huko ni kupotea milele, lakini upendo wa Mungu unakufanya sasa Hata kama ukifa, kupitia Yesu Kristo, Mungu ameahidi kukufufua na kukupa uzima na kukurudishia heshima yako. Heshima yako. Huo ni upendo wake Mungu wa ajabu sana. Sasa kuna uhusiano mkubwa kati ya amri na wokovu. Uhusiano mkubwa kati ya amri na wokovu. Alafu kumbuka kwamba Yesu hakuondoa kamwe amri za Mungu. Badala yake Yesu ametusisitiza tutii sheria zake na maagizo yake. Sasa kuna uhusiano mkubwa kati ya sheria ya Mungu, amri za Mungu na wokovu. Katika Zaburi 119 mstari wa 155, sikiliza maneno haya. Zaburi 119 mstari wa 155 anasema hivi, naomba fuatane na mimi katika Biblia. Anasema hivi, wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Sikiliza maneno hayo, anasema wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Kumbe mtu anasema mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, safi. Lakini kama hutaki kujifunza amri za Mungu, ujue dhahiri kwamba wokovu kwako uko mbali. Uko mbali. Mpendwa mtazamaji wangu, uone hii Biblia inasema wokovu u mbali na wasio haki. Kwa maana nini? Hawapendi kujifunza amri za Mungu. Hawapendi kujifunza amri za Mungu. Ukiwaambia jamani, amri za Mungu, Mungu aliziandika mwenyewe, tunatakiwa tuzitii na tuziheshimu, anasema sawa, lakini zingine ndazipenda, zingine sitaki. Huyo wokovu umbali na yeye. Wokovu umbali na yeye. Lakini pia katika kitabu cha Ufunuo 22 pale mstari wa 13 hadi 15, sikiliza maneno haya, utaona uhusiano mkubwa. Huyo anayezungumza katika Zaburi 119 mstari wa 155, Daudi anasema wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawapendi kujifunza amri zako. Lakini pia katika kitabu cha Ufunuo 22:13 hadi 15 anasema hivi, mimi ni Alfa na Omega. Sasa huyo anayejijulisha ni Mungu mwenyewe. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao wawe na amri. Heri wazifuao nguo zao wawe na amri. Wamebeba sheria ya Mungu, wamebeba amri za Mungu, wamebeba maagizo ya Mungu, mausia ya Mungu ambayo Mungu mwenyewe aliandika, wawe na amri. Kuingia, anasema wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Maana yake kuwa na amri ni tiketi ya kuingia katika mji ule ulioandaliwa. Wapendwa watazamaji wangu, tunapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunakuwa na tiketi tiketi ambayo ni amri za Mungu tunapoingia katika malango ya Mungu, malango ya mbinguni. Anasema huko nje. Sasa utatambua sasa kwamba huko nje ni nani? Ni wale waliozikataa amri za Mungu. Wamezikataa amri za Mungu, wamekaidi kutokuzitii amri za Mungu. Ndio maana anasema huko nje, anasema huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Huko nje wako mbwa, wazinzi, waabuduo sanamu, waongo huko nje. Kumbe hawa wanatuonyesha kwamba tunapovunja amri za Mungu tutakuwa nje na mbinguni. Maana yake tutapotea. Pendwa mtazamaji wangu, Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3 na wa 4 anasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, Wala kweli haimo ndani yake. Wala kweli haimo ndani yake. Namjua Mungu, namjua Yesu. Bwana asifiwe. Unakataa amri za Mungu, wewe ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Na ndio maana watu watalia siku ile, Bwana Bwana, tulifanya miujiza kwa jina lako, tuliponya pepo, tulihubiri kwa jina lako, inakuwaje Bwana leo tukatalie? Anasema siwajui ninyi mtendao maovu. Maovu namna gani? Maana yake walivunja amri za Mungu, walipuuzia amri za Mungu, walipuuzia maagizo ya Mungu. Ndio hiyo. Wapendwa watazamaji wangu, katika hili tumwombe Mungu atusaidie. Warumi 13 mstari wa 8 hadi 10 anasema msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote, inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Basi pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndiyo utimilifu wa sheria. Upendo wa kweli ni pale tunapotimiza sheria za Mungu, amri za Mungu, maagizo ya Mungu, zile amri 10. Ndio maana zimegawanyika katika sehemu mbili. Mpende Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Inahusisha amri ya kwanza mpaka ya 4. Lakini kumpenda jirani kuanzia ya 5 mpaka ya 6. Sasa yote hii imejumlishwa kwa upendo. Na Yakobo anasema ukivunja amri moja ni sasa umevunja zote. Maana yake umeharibu kila kitu. Wapendwa watazamaji, amri zote zina usawa wa kuheshimiwa, kuthaminiwa kwamba hizi ni amri za Mungu. Hakuna iliyo nzuri na hakuna iliyo mbaya, hakuna yenye maksi kubwa na maksi ndogo, zote ni sawa. Kumbe ndio maana Yakobo anasema ukivunja moja ni sawa sawa umevunja zote, umevunja zote. Na Yohana 15 mstari wa 10 anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kama Yesu alivyozishika. Unaona Yesu anadhihirisha. Ndio maana hata ukisoma katika kitabu kile cha Luka 4 pale mstari wa 16 anasema kama ilivyokuwa desturi yake Yesu siku ya Sabato alikwenda katika kanisani, katika sinagogi. Ilikuwa ni desturi yake. Kwa nini? Anatii amri za Mungu. Anatii amri za Mungu katika umbo la kibinadamu akiwa hapa duniani. Sasa wewe ni nani? Kama Yesu Bwana wetu anatii amri za Mungu, wewe ni nani unakataa amri za Mungu? Wewe ni nani unayekataa Sabato ya Mungu? Mpendwa mtazamaji wangu, angalia kitu cha namna hiyo. Kumbe tuna uhusiano uliopo kati ya wokovu na amri za Mungu ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Hatuwezi kuacha kimoja tukafikiri tutaokoka. Hatuwezi kudharau sehemu moja tukafikiri tutaupata uzima wa milele. Kamwe hatuwezi hivyo, kwa sababu amri za Mungu ni njia yetu ya kuonyesha kwamba tunampenda Yesu wetu, tunampenda Mungu wetu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haleluya! Sasa tahadhari ya kuvunja amri, tahadhari, kwa sababu watu tunafikiri kwamba labda amri za Mungu ni sawasawa na max mwalimu anavyotoa max darasani. Huyu amepata 90, huyu amepata 50, huyu 40. Sasa tahadhari juu ya amri za Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, tahadhari juu ya amri za Mungu. Katika Zaburi 119 mstari wa 118 anasema umewakataa wote wazikosao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo. Haya ni maneno ambayo yanasomwa. Umewakataa wote wazikosao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo. Ukikataa moja ya amri za Mungu, Basi Mungu atakukataa wewe, atakukataa. Wapendwa watazamaji wangu, tunajiandaa kumpokea Yesu, lazima tutengeneze njia zetu. Haleluya, haleluya. Yakobo 2 mstari wa 10 na 11, anasema maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Wapendwa watazamaji wangu, wapendwa watazamaji wangu mnaonisikiliza, kwamba amri za Mungu zinategemeana, zinategemeana. Kwa mfano hapa tunaona amri zote za Mungu hapa zimeandikwa na yeye mwenyewe. Sasa ukikataa moja ya amri hizi, ukikataa moja ya amri hizi ni sawa sawa umekataa zote. Kumbe kila amri alizoandika Mungu ina thamani kwako na hupaswi kuikataa hata moja, bali umwombe Mungu neema yake akuwezeshe tu kuzishika hizo amri, kwa sababu tunaweza kuyatenda yote endapo tunaponyenyekea mbele za Mungu, atatusaidia kuyatii mapenzi yake. Haleluya! Kuyatii mapenzi yake, kwa sababu Mungu ndiye atakayekuwezesha wewe uweze kuwa mkamilifu katika maagizo yake. Ni Mungu tu anayeondoa kiu ya dhambi ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako unapojinyenyekeza. Lakini kwanza lazima uzikubali amri zote, uzikubali amri zote. Na unaposema kwamba Bwana naomba unisaidie, yaani unapojinyenyekeza, Bwana naomba unisaidie, nimepungua katika kuyatii mapenzi yako, bado nina tamaa, bado nina hamu, bado nina msukumo wa dhambi ndani ya moyo wangu. Unapomlilia Mungu kwa jinsi hiyo, Mungu atakuja kutoa kiu iliyoko ndani ya moyo wako. Haleluya! Upendo wa Mungu. Lakini lazima uonyeshe nia ya kutii mapenzi yake Mungu, kutii amri zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Mithali 28 mstari wa 9, yeye anasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie Mungu wetu ni mvumilivu sana. Lakini itafika mahala hata yale ambayo tutamuomba atayakataa. Kwa sababu gani? Tumedharau sheria zake, tumedharau amri zake, tumedharau mausia yake. Mungu hatatusikia. Tutamlilia, tutamuomba, tutamsihi, hatatusikia. Kwa sababu tumehubiriwa habari njema, tumehubiriwa neno la kweli, tumehubiriwa injili ya kweli. Tunang'ang'ania uongo, tunang'ang'ania kuvunja sheria za Mungu, tunang'ang'ania kuzikanyaga na kudharau neno la Mungu. Mwisho wake Mungu anasema basi mtapotea kwa ujinga wenu, mtapotea kwa sababu ya dharau zenu, mtapotea kwa sababu ya kiburi. Nimeamka asubuhi na mapema ili niweze kuwafundisha, lakini watoto hawa wamekuwa wakaidi, hawataki kubadilika, wameendelea kudharau sheria zangu. Kumbe hata maombi yenu hawatasikia. Ndio maana katika kitabu kile cha Ufunuo 18 pale mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema hivi, Babeli umeanguka, sasa umekuwa makao ya mashetani. Umekuwa makao ya mashetani. Ni kwa sababu gani? Wamefika mahala hata baada ya kuhubiriwa habari za kweli wameendelea kudharau na kuwa wakaidi. Sasa Mungu anajitoa, huruma zake zinakoma juu ya mwanadamu, na mwisho wake tunaangamia kama Sodoma na Gomora. Tunaangamia kama Sodoma na Gomora. Tunaangamia kama kipindi cha gharika wakati wa Nuhu, kwa sababu walihubiriwa, waliambiwa, hawakutaka kubadilika. Mwisho wake Mungu huruma zake zikaisha, zikakoma, maangamizi yakawapata wanadamu na kupotea milele. Lakini Mungu wetu ndiyo anayetusii Kwa uvumilivu ulio mkubwa sana, kubwa sana. Na katika kitabu cha Ufunuo 21 pale mstari wa 7, angalia tahadhari zote za kuvunja amri za Mungu. Utambue, utambue. Anasema yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga, waoga. Watu wanaambiwa sheria za Mungu, wanaogopa maaskofu, wanaogopa wachungaji wao, wanasema bwana, wanaogopa jamii, wanaogopa ndugu na jamaa. Anasema basi bwana, mimi nitaendelea kuwa hapa hapa. Nini? Bwana namuogopa babangu. Bwana namuogopa mchungaji wangu. Watu watanionaje? Waoga hao. Hawataki kuamua toka moyoni kuyatii mapenzi ya Mungu. Hawafai. Na ndio maana anasema yeye ashindaye atarithi haya, mimi nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji, na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao katika zile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Mauti ya pili. Haya maneno, wapendwa watazamaji, yanakuja kwa nguvu, lakini huruma za Mungu ni kubwa sana kwa ajili ya wokovu wetu. Kumbe tuyajali maneno ya Mungu. Ndiye aliyetuumba na anatupenda, anatujali, ndiye aliyekuja kutuokoa. Kumbe tumtafute yeye kwa kufuata neno lake. Lakini tunapokaidi, basi tujue kwamba thamani yetu itapotea. Itapotea. Itapoteaje? Tutakufa, hatutakuwa na uzima tena. Yaani wapendwa, ningesema hivi, hatari kubwa ya kufa na kupotea, maana yake imetosha wewe kula ugali duniani. Umekula ugali umezeeka, alafu hakuna maisha tena. Ndio maana yake. Sasa hii ni hasara kubwa sana. Thamani ambayo Mungu alikupatia kwamba uishi milele, sasa unaipoteza. Unaipoteza. Pendwa mtazamaji wangu, na hata katika kitabu cha Sefania 3 mstari wa 4, hawa manabii ndio wanaosababisha, manabii wa uongo ndio wanaosababisha watu wadharau sheria ya Mungu. Manabii wa uongo wanasema tumeokolewa kwa neema, hatuna haja kwa sheria ya Mungu. Hawa manabii ni waongo sana na watasababisha watu wengi kupotea. Wengi kupotea. Wanaiafifisha sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu. Na Sefania 3 mstari wa 4 anasema manabii wake ni watu wahafifu, wadanganyifu. Makuhani wake wamepatia unajisi patakatifu, wameifanyia sheria udhalimu. Wameifanyia sheria udhalimu, wamechafua neno la Mungu, wamepatia unajisi patakatifu pa Mungu, mahali ambapo Mungu ameweka amri zake. Pendwa mtazamaji wangu unayenisikia, Mungu wetu anatutaka turejee kwa sababu ametuumba. Yeye anasikia wivu anapoona watu wake wanakengeuka na kuacha sheria zake na maagizo yake. Wanaacha amri zake alizoziandika yeye mwenyewe. Mungu anasikia wivu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, wewe uliyeumbwa kwa sura ya Mungu, rejea, rejea katika maagizo ya Mungu na sheria yake, kwa sababu Mungu anakupenda, anataka kukuokoa, anataka awe swaiba wake, aishi pamoja na wewe. Ndio makusudi ya Mungu, anataka aishi na wewe mwanadamu. Sasa shetani anatafuta kila njia, kila njia. Wapendwa watazamaji wangu, shetani ni mpinzani wa sheria za Mungu. Shetani ni mpinzani mkubwa wa sheria za Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba ananena kinyume chake aliye juu, katika kitabu cha Danieli 7 pale mstari wa 25 anasema ananena kinyume chake aliye juu. Ameazimia kubadili majira na sheria za Mungu. Huyu shetani ananena kinyume na Mungu. Mungu anaposema yeye anakwenda kinyume. Mungu anasema Usile tunda hili, yeye anasema kula tunda hili. Mungu anasema hakika utakufa, yeye anasema hakika hutakufa. Kinyume. Mungu anasema ubatizo wa mtu mzima, yeye anasema ubatizo wa mtoto mchanga. Mungu anasema ikumbuke siku ya saba ya juma ambayo ni Sabato, yeye anasema ikumbuke siku ya kwanza ya juma. Kinyume. Mungu anasema usiombee watu waliokufa, hawajui neno lolote hao, usiombee. Yeye anasema tufanye misa za wafu na kuombea watu waliokufa. Tabia ya shetani ni mbaya sana, anasababisha watu wengi tupotee kwa hila zake, anakwenda kinyume na Mungu. Na ndio maana katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 4, asa nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sasa aliposema kwamba hamtakufa, jamani, si tunakufa sasa? Oneni hila za shetani, danganyifu, tapeli mkuu, kiumbe aliyelaaniwa. Sasa wewe mwanadamu, mfuate Yesu. Mfuate Yesu na neno lake na maagizo yake na sheria zake na amri zake, utajiponya nafsi yako. Haleluya! Utajiponya nafsi yako. Tumkimbie shetani na mambo yake. Na katika kitabu cha Marko 4 mstari wa 15 anasema hawa ndio walio kando ya njia lipandalo neno, nao wakiisha kusikia mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Angalia kisa hiki ambacho Yesu alikitoa juu ya mbegu zilizomwagwa. Anasema zingine zilimwagika sehemu mbalimbali, lakini kuna mbegu ilianguka njiani. Haleluya! Anasema hawa ndio walio kando ya njia lipandalo neno, nao wakiisha kusikia mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kumbe shetani anaondoa maneno ya Mungu ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu anasema mimi ni Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Shetani anakuja kuondoa hilo neno. Ndio maana watu wanaweka mahirizi, watu wanatambika, watu wanatafuta miungu mingine, wanatafuta miungu mingine. Ni kwa sababu shetani anaondoa maneno ya Mungu ndani ya moyo wa mtu. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Shetani anaondoa neno hilo ndani ya moyo wako ili uanze kuchonga visanamu na kuviabudu. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato. Shetani anaondoa, anakuwekea siku nyingine. Ndio maneno haya yanayozungumzwa hapa. Wapendwa watazamaji wangu, hata katika kitabu cha Wathesalonike 2:9-10 anasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Na Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kumbe mashetani yana mafundisho yao ambayo yanakwenda kinyume na neno la Mungu, yanakwenda kinyume na neno la Mungu. Katika Ufunuo 12 mstari wa 17 anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wasishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kumbe shetani, mpendwa mtazamaji wangu, ana vita juu ya sheria za Mungu. Ana vita juu ya sheria za Mungu. Sasa jinsi shetani alivyovuruga amri za Mungu ambazo wewe na mimi tuwe na tahadhari kwa hilo. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 17 anafanya vita na wale wote wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Shetani anakwenda kwenye amri za Mungu na maagizo ya Mungu, akishawishi, anatumia wanadamu.
Si kwamba shetani anatumia wanadamu, anakuja kwenye akili za wanadamu kushawishi mioyo yao ili kuvunja maagizo ya Mungu na kusababisha na wengine wengi wavunje amri za Mungu. Pendwa mtazamaji wangu, na vielelezo hapa utaona hizi ni amri 10 za Mungu zilizoandikwa na Mungu mwenyewe kwa mkono wake. Kwa mkono wake. Hizi hapa amri 10. Unapata katika kitabu cha Kutoka 20 pale mstari wa 2 hadi 17. Anasema, mimi ni Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Alisema kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mchagasi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato, siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Hizi ndizo amri ambazo Mungu wetu aliziandika kwa mkono wake. Haleluya! Haleluya! Lakini angalia hila za shetani, jinsi gani kutumia vitabu vingine watu wamevunja vunja maagizo ya Mungu na kugeuza geuza amri za Mungu. Na hii tunaweza kuipata katika Katekisimu ukurasa wa 459 mpaka 460. Utaona zinakwenda kinyume na maagizo ya Mungu na neno la Mungu na amri za Mungu. Angalia, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Usilitaje bure jina la Mungu wako. Shika kitakatifu siku ya Mungu. Waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usitamani mke wa jirani yako, usitamani mali ya mwenzako. Lakini sasa utaona mapungufu yanayopatikana katika kitabu hiki. Utagundua kwamba amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga ambayo iko mahali hapa ya pili haipo katika kitabu hiki cha Katekisimu, haipo kabisa. Maana yake kama haipo, zimebaki 9. Ili zionekane ziwe 10. Udanganyifu ambao unajitokeza ni kwamba amri ya 10 inasema usitamani, katika Biblia, usitamani nyumba jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani zako. Hii amri imegawanywa ikatengeneza kuwa mbili, ambayo ndiyo inakuja kutengeneza amri hii 9 na 10. Usitamani mke wa mwenzako, usitamani mali ya mwenzako. Hii zimegawanywa kutoka kwenye amri moja ya Biblia na kutengeneza mbili. Kwa nini? Ni kwa sababu kujaza ile iliyoondolewa. Kujaza ile iliyoondolewa inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Katekisimu imeondoa kabisa amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, usivisujudie wala kuvitumikia. Imeondolewa kabisa. Pendwa mtazamaji wangu, angalia hapo. Alafu amri inayosema ikumbuke siku ya Sabato ambayo ni amri ya 4 katika Biblia. Amri ya 4 katika Biblia, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hii amri imehafifishwa. Imehafifishwa. Matokeo yake katekisimu inasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Maana yake nini? Ni kuficha ukweli uliomo ndani ya Biblia. Kuficha ukweli uliomo ndani ya Biblia. Sasa mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, ni kipi kilicho bora? Tufuate Biblia. Tufuate Biblia ambayo ni maagizo ya Mungu mwenyewe yaliyoandikwa, yaliyovuviwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, au tufuate kitabu ambacho kimechakachua amri za Mungu? Tufuate kipi? Tufuate kipi? Ushauri wangu kama mwinjilisti, fuata Biblia, maagizo ya Mungu aliyoandika mwenyewe, utajiponya nafsi yako. Kwa sababu ukifata hivyo utajiponya nafsi yako, utajikuta unaambatana na Yesu, amri zake na maagizo yake. Kumbe Yesu atakapokuja, kwa sababu umempokea ndani ya moyo wako, umetii amri za Mungu kwa uaminifu wote, basi utaokolewa na utaupata uzima wa milele. Haleluya! Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Haleluya! Lakini maandishi ambayo yamechakachuliwa, mpendwa mtazamaji wangu, ni hila za shetani kupoteza mamilioni ya watu. Kupoteza mamilioni ya watu. Na kama tusipozingatia, na kama hatutafanya matengenezo, na kama hatutakubaliana na sheria ya Mungu, tutakuwa kama Sodoma na Gomora. Kama tutakubaliana sheria za Mungu zilizoandikwa kwa mkono wake, kwa uwezo wake, basi ujue kabisa mpendwa mtazamaji wangu, tutakuwa kama gharika ya Nuhu, gharika iliyokumba kipindi cha Nuhu. Wapendwa watazamaji wangu, ni kusudi la Mungu injili hii iweze kutufunulia turejee katika sheria za Mungu, turejee katika maagizo ya Mungu yaliyoandikwa na Mungu mwenyewe katika Biblia. Tujiepushe na vitabu ambavyo viko pembeni na Biblia. Viko pembeni na Biblia, tutajiponya nafsi zetu. Kwa sababu nyinyi wenyewe mnashuhudia. Angalia amri ya pili ilivyoondolewa, inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, imeondolewa katika vitabu vya pembeni. Lakini pia angalia wewe mwenyewe, hakuna kitu hiki katika Biblia. Tafuta mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, hakuna neno lolote linalosema shika kitakatifu siku ya Mungu. Biblia inasema moja kwa moja, imekuwa wazi, inasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Moja kwa moja. Siku saba, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hivyo hivyo haijasema shika kitakatifu. Unaficha nini? Kwa nini usiwe wazi? Kwa nini usiwe wazi? Mpendwa mtazamaji wangu, ni kwa sababu Yesu anataka kutuokoa. Haleluya! Haleluya! Wangapi wanasema Yesu, naomba unisaidie kuyafuata maagizo yako na sheria zako na amri zako kama ulivyoziandika katika Biblia. Mbarikiwe, mbarikiwe. Naomba tusimame, naomba tusimame tupate kumwomba Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako usio na kifani. Ni kwa sababu unapenda kutuokoa, hupendi tupotee sisi wanadamu. Asante Yesu kutufunulia haya mambo makuu katika jina lako lililo kuu na takatifu mno. Wote tuseme amina. Haleluya.
Twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Naam, mtazamaji, ni muda mzuri kabisa wa kuhitimisha matangazo. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza vya kutosha kuhusiana na somo la neema sehemu ya tatu, ambapo somo hili limepata kukomea hapo.
Nikushukuru sana wewe ambaye ulitenga muda wako tangu mwanzo mpaka sasa hivi tumeweza kufikia mwisho wa matangazo. Makrina, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeelezea kwenye somo hili.
Naam.
Karibu sana.
Asante. Kuna methali inasema samaki mmoja akioza wote wameoza.
Wote wameoza.
Vivyo hivyo hata neno la Mungu kumbe linatuambia kwamba aliyeshindwa kuishika amri moja amekosa katika zote.
Lakini unaweza Basi amezikosea zote, sivyo?
Ndiyo, ndio.
Basi mtazamaji, na kikubwa ambacho nakumbushwa hapa ni kuhakikisha kwamba unazishika amri zote kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameagiza kwa kuzishika na kuzitenda sawa sawa na vile ambavyo maagizo ya Biblia yamesema. Unaweza ukaangalia hapa zimeorodheshwa kwa mfumo mzuri sana na kwa uzuri zaidi mwinjilisti Andrew Chikwanda amepata nafasi ya kuzielezea kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo hii inakupa nafasi ya namna gani ya kuweza kuzifuata, aidha kwa namna moja ama nyingine, pengine ulikuwa ukipotoshwa juu ya namna gani ambavyo unaweza juu ya namna gani ambavyo zimeweza kuelezewa hizo amri 10.
Naam.
Lakini kwa nafasi hii kupitia Star TV Tanzania, mwinjilisti Andrew Chikwanda amepata nafasi ya kuzidadavua kwa undani zaidi. Basi asante sana kupitia Star TV Tanzania kwenye YouTube channel ya Star TV Tanzania, lakini vile vile YouTube channel ya Gilgal Mission TV umeweza kupata nafasi ya kujifunza. Kuna ujumbe pia mwingi sana ambao unaendelea kushiriki na sisi. Kutokana na muda kwa siku ya leo sio rafiki sana, basi kipindi kijacho na kuahidi tutapata kusoma ujumbe wako sawa sawa kabisa na vile ambavyo umeshiriki na sisi. Makrina, karibu sana.
Asante. Naam, nimkumbushe mtazamaji kuwa ni siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tu mahubiri haya yanaendelea kurushwa.
Naam.
Kwa hiyo asikose katika siku hizo tatu tu za wiki.
Naam. Okay. Asante sana. Na kufikia hapo basi ni tamati ya matangazo. Asante sana kwa kushiriki nasi mtazamaji. Sisi hatuna la ziada. Mwenzangu anaitwa,
Makrina Peter.
mimi hapa naitwa Dickson Kanyika. Kwenye lugha ya alama hapa pembeni ni Tresifora Ngandi. Asante sana kwa kushiriki. Tukutane wakati mwingine. Usiku mwema.
Wito wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake,